Serikali huwa inajipatia jukumu la kusimamia, kuongoza na kudhibiti, wanasema njia za uzalishaji, njia za uzalishaji, unajua means of production. Yaani serikali inazalisha, inalisha watu wake, umenielewa? Serikali ina kampuni za uzalishaji, ina mashamba, umejua watu wanafanya kazi kwenye serikali. Inaweza kuwa kwenye serikali kuu moja kwa moja, au inaweza kuwa kwenye kampuni za serikali, inaweza kuwa kwenye vyama vya ushirika. Kwa maana hiyo, hiyo ndio socialism. Na wanasema kwenye socialism sio wakati wote kwamba serikali itashika nyanja zote za uzalishaji, inaweza ikaachia nyanja zingine ili wanasema wadau binafsi waweze pia kufanya uzalishaji kwa maana hiyo, lakini serikali bado huwa ina mkono mkubwa, inatazama kwa mtindo huo. Hichi kitu hapa Tanzania kilifanyika mwanzoni sana wa miaka ya 60, lakini kadiri ambavyo muda umekuwa ukienda, tumekuwa tuna tendency ya kuondoka kwenye ujamaa, yani kwenye usoshalisti kama mfumo wa kiuchumi kabisa kabisa, na kuingiza vionjo vingine labda kutoka mfumo wa kibepari. Sasa nimesema hiyo ndio usocialist, serikali inakuwa ina control kubwa, eh? Wanasemaga command economy, lakini unasema moderate command economy. Serikali inasimamia, inadhibiti njia kuu za uzalishaji wa kiuchumi na vitu kama hivyo. Mfumo mwingine wa kiuchumi ni capitalism. Capitalism wao wanaamini kwamba watu binafsi, kampuni peke yao ndio wanataji, na namna ambavyo tunatoa huduma hiyo iamuliwe na soko kulingana na mahitaji ya watu na uwezo wetu wa kuwapelekea na kukidhi mahitaji yao. Kwa hiyo soko ndio kigezo, soko ndio linaamua tupeleke majembe, tupeleke sukari, tupeleke magari, tupeleke barabara. Ni soko ndio linaamua katika mfumo wa kibepari. Na katika mfumo wa kibepari kule bwana ni nguvu yako mwenyewe bana, ni nguvu yako mwenyewe. Usitegemee serikali itakuja kusema hebu tuwainue wanyonge, hebu tupambane tuwasaidie watu wa kaya maskini. Katika ubepari sahau. Ni kama nataka kuazima maneno ya Mzee Benjamin Mkapa, mtaji wa maskini nguvu yake mwenyewe. Sasa pale kwenye maskini kule kwenye ubepari, mtaji wa mtu nguvu yake mwenyewe. Uwezo wako ndio unaokutoa, biashara yako ndio inayokutoa. Umenielewa? Kwa maana hiyo. Na hii njia mara nyingi imewezesha wenye nguvu ndio wanaofanikiwa, na ukiwa mdhaifu hautafanikiwa mpaka Yesu atakaporudi. Tumeelewana? Hiyo ni ubepari. Tatu ni inaitwa communism. Communism. Communism do wale sasa ni watu ambao wanaamini kwanza hakuna madaraja. Na unajua msingi wa communism ni kitu wanaita socialist revolution. Yaani baada ya watu kuuchoka ubepari, wameuchoka ubepari. Sasa unajua kwenye ubepari kuna watu wawili tu, kuna matajiri na wafanyakazi. Sasa wale wafanyakazi wanaibuka, wanafanya mapinduzi makubwa, wanawafukuza wale matajiri wakubwa na kubomoa mifumo yote na kuangalia serikali hii itawagandamiza, halafu wanaanzisha kitu chao kingine hivi ambacho kwa kweli hapa duniani kama kipo kitu cha namna hii labda kinaweza kuwa kwa sehemu kule Korea Kaskazini. Unajua kule ndio sema kweli hii ndio kwa kweli ni a communist country, yani nchi ambayo inaufuatia mfumo wa kiuchumi wa kicommunist, ambapo serikali ina udhibiti mkubwa wa kila kitu, uzalishaji inadhibitiwa na serikali. Kumbuka kwenye socialism ni moderate, yani ni kiasi. Kwenye communism kila kitu, kilimo serikali, tunashirikiana wote kama watu wote tunaamua kwa pamoja. Ila hicho ndio kitu kingine ambacho ni kizuri kuhusu communism, kwa sababu ndio the highest level ya ushiriki wa watu. Watu wote wanashiriki, wote tuko sawa, wote tunashirikiana, mashirika ya umma tunaendesha sisi. Na kule hata ukiangalia hata vyama vinavyoongoza, vyama vya kisiasa ni vyama vya wafanyakazi, umejua? Kwa Kwa mfano kule Korea Kaskazini kuna chama kule kinaitwa Chama cha Wafanyakazi wa Korea. Unajua hao ndio wanafanya hivyo, na hao jamaa wana msimamo. Haya, ndio maana dunia nzima huwa wanawatazama kwa jicho la hofu hivi, unanielewa hivi, kwa sababu ni watu wana msimamo sana na wanapambana vibaya mno, huwa hawakubali kufanyiwa mchezo na mtu yoyote, na mfano mzuri ni Korea ya Kaskazini. Sasa mfumo mwingine wa kiuchumi huwa unaitwa wanasema sasa inaipatia tofauti hii nitaita mixed market economy. Umejua, yani uchumi wa soko lakini mchanganyiko, uchumi wa soko mchanganyiko. Hapa kwenye ubepari msingi wa kusukuma mambo ni uchumi wa soko. Nilikwambia soko ndo linaamua. Sasa mfumo wa nne wa kiuchumi ni mixed market economy, yaani ni pale ambapo ni uchumi wa soko lakini una vionjo vingine, una vionjo vingine. Unakumbuka kule kwenye usoshalisti nilikwambia wana serikali inashika njia za uzalishaji, lakini sio yote, wanaachia. Kwa hiyo wana vionjo fulani vya uchumi wa soko. Sasa hapa Tanzania nikitazama kwenye historia yetu ya kiuchumi, political economy na historia yake, miaka ya 60 mwanzoni mpaka 67, 68, 70 hapo, kwa kweli tulichukua moja kwa moja a socialist economic model, yani mfumo wa kiuchumi wa kisoshalisti ambapo serikali inashika nyanja zote za uzalishaji na wanaachia kidogo wadau wa sekta binafsi. Na ndio maana kipindi kile mwaka 67 linakuja Azimio la Arusha, wanakuambia bwana, hapa lazima tuwe tuna uchumi wa kisoshalisti, walikuwa wanatumia maneno interchangeably, uchumi wa kijamaa. Kwa hiyo tukafanya utaifishaji wa taasisi na mifumo yote ya uzalishaji, mabenki, mashamba makubwa, mashule. Na msingi wa kufanya ule uamuzi ambao kwa kweli ulipingwa sana na watu wengi, ilikuwa ni kutengeneza mazingira ya usawa. Wanasema kwa mfano utofauti wa kipato kati ya wale wanapata juu na wale wanapata chini. Mwaka 61 wakati Tanganyika inapata uhuru ilikuwa uwiano 1 kwa 40. Sasa unaweza ukapiga hesabu utofauti wa kipato ilikuwa 1 kwa 40. Lakini baada ya kufanya utaifishaji wakapunguza hilo pengo, wakafika 1 kwa 7. Kwa hiyo utagundua ilifanyika kazi kubwa sana. Ukitaka kujua hii 1 kwa 40 maana yake nini, wewe chukua zidisha. Kwa mfano mtu anapata shilingi 100,000, mtu wa chini anapata shilingi 100,000. Maana yake mtu wa juu atakuwa mtu wa chini anapata shilingi 100,000, si ndio? Ndio moja hiyo. Huku 40 atakuwa anapata milioni 100,000, ukijumlisha sifuri moja pale inakuwa milioni, anapata milioni 4. Wa chini anapata 100,000, wa juu anapata milioni 4. Sasa hiyo ni kipindi kile. Baadaye wakaishusha ile, wa chini anapata 1, wa juu anapata 7 kwa maana hiyo. Sasa kipindi hicho miaka 60 70 60 tulikuwa tuna uchumi wa kisocialist, socialist economy. Lakini kadiri muda ulivyokwenda na Mwalimu Nyerere ambaye ndio kwa kweli ndio wanaita propounder, ambaye hasa ndio alituletea tafakuri hii ya itikadi yetu ya ujamaa na kujitegemea, ameeleza vizuri sana kwa nini tulichukua uamuzi ule kipindi kile. Ilikuwa muhimu ili tuwe sawa. Halafu baada ya hapo waliachilia wakapunguza umiliki wa dola kwenye uzalishaji, na hasa miaka ya 70 kidogo kidogo, miaka ya 80 kidogo kidogo, na mpaka miaka ya hasa mwishoni mwa miaka katikati ya 80 na mpaka mwishoni mwa 80 na mwanzoni mwa miaka ya 90 tuliachilia kila kitu. Nikawa kimsingi tukawa tumeondoka kwenye mfumo wa kiuchumi wa kijamaa au wa kisoshalisti na tukaingia kwenye kitu ambacho tutaita a mixed market economy, uchumi wa soko lakini mchanganyiko. Unakuwa una elements za kijamaa, unakuwa una elements za kibepari kwa maana hiyo. Sasa hizi nne ni mifumo ya kiuchumi. Weka pembeni. Mimi nataka nizungumze kuhusu itikadi ya kisiasa ya ujamaa au ujamaa na kujitegemea, ambayo hiyo haijawahi kubadilika kutoka mwaka 61 mpaka 67 Azimio la Arusha mpaka leo muda huu kwenye shule ya uongozi. Nchi ya Tanzania, ibara ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema Tanzania ni dola, unaelewa, linalofuata siasa ya ujamaa na kujitegemea, itikadi, political ideology, itikadi ya ujamaa na kujitegemea, na katiba imetafsiri. Sasa kabla sijaenda huko, niwapitishe kwenye hii makala yangu hapa kwa sehemu kuhusu sisi ni wajamaa na kwetu itikadi ya ujamaa au ujamaa na kujitegemea ni imani. Siku hizi nimepunguza punguza kuandika kwa sababu ndio vile watu wana kusoma inakuwa pia saa zingine mtihani. Bora tuzungumze hivi tunaelewana. Nafahamu sisi wa Afrika hasa ni watu wazee wa fasihi simulizi na sio sana fasihi andishi. Na ndio maana mimi sitaandika kitabu, ila nitakuwa nazungumza hivi hivi. Hata ile mazungumzo yangu ya mwaka 2031, Mungu akipenda akatujalia uhai, nitafanya hivi kwa kuzungumza, ambao nitakuwa naelezea uzoefu wangu kama kiongozi na hasa katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nilishalieleza vizuri hapo mwanzo. Sasa sisi ni wajamaa. Kwa kwanza tufahamu katika taifa tuna mfumo wa jamii, social system ambayo tumejiwekea, tunaamua mambo yetu yaendaje, kwa sababu hii sio banana republic, yani hapa sio holela holela, hii sio polini kwamba kila mtu ana lwake na kila kitu. Hapana, tumejiwekea utaratibu. Utaratibu tumejiwekea hapa, tumeweka mifumo ya uongozi, taasisi za umma zinazoturatibu, zinazosimamia maslahi yetu, zinazotusaidia kuchakata mambo yetu, kutuletea maendeleo. Kwa katika mfumo wetu wa kijamii hapa Tanzania, taasisi kubwa kabisa, zile kubwa nitasema tuna serikali. Serikali ni chombo cha kisiasa ambacho kazi yake ni kutoa maendeleo na kutoa uongozi wa jumla kwa taifa letu la Tanzania. Chombo cha pili ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana inazungumzia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni chombo cha kisiasa.